Maonesho ya viwanda haya ya kimataifa mwaka 2023 ambayo yamefanyika hapa Diamond Jubilee yamekuwa ni maonesho mazuri, yamekuwa ni maonesho ambayo yamekusanya wadau mbalimbali kupitia bidhaa za viwanda, na tumekwisha ona hapa kwamba kwa kweli teknolojia imekuwa ni kubwa sana na watu wamejitokeza ili kuhakikisha kwamba wanaona maonesho haya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa uzuri na kwa umantiki wa maonyesho haya, nadhani kuna haja sasa ya maonesho yanayofuata kwa mwaka unaofuata sasa yapewe ubunifu mkubwa zaidi, kwa maana moja, washiriki wa kimataifa waongezeke, lakini mbili, pia washiriki wa ndani waongezeke, na tatu, mandhari au tuseme eneo sasa la maonesho liwe ni lile eneo ambalo watu wengi wanaweza kuhamasika kulifikia, wale loko na hata watu wengine ambao sio loko. Kwa hiyo hili watu wa CTI pamoja na wenzetu wa TanTrade tunaamini kabisa kwamba sasa wamekushaona kwamba maonesho haya yamekuwa na mwamko mkubwa, na kwa mantikio kwa mwakani yanaweza kuwa sasa na ubora mkubwa zaidi. Katika biashara kuna producers au manufacturers ambao ndio wanaohusika na uzalishaji, lakini vile vile katika uchumi huo na katika mnyororo huo wa thamani kuna wadau ambao wao wanauza products zinazotoka katika viwanda. Kwa hiyo kuna link kubwa kati ya viwanda na kati sasa wafanyabiashara wanaofanya biashara za products za viwandani pamoja na hawa pia wenye viwanda. Kwa hiyo moja jambo kubwa ni kwamba lazima pia watu wote wawili wawe kwa pamoja. Na kuna jambo la tatu pia, wazalishaji mali ambao mali zao zinatumika kama malighafi katika products katika viwanda, na wao lazima pia wawe sehemu ya kuhusika katika hili. Na ndio maana nasema lazima pia tuwe na modo nzuri ya kuwaweka kwa pamoja watu hawa wakutane, isiwe tu kama ilivyo kawaida kwamba unakwenda kuchukua mali ambayo hujui kiwanda ni kipi ama hujui wazalishaji ni wepi. Kwa hiyo sasa inafika kipindi ambapo maonesho haya sasa yanamuweka pamoja kati ya mwenye kiwanda, yanamuweka pamoja hata yule muuzaji wa products hizi ambazo zimetokana na viwanda. Lakini good news ni kwamba products zote ambazo zinazalishwa hapa zinaandikwa kabisa made in Tanzania, na tumekwisha ona hapa kwamba bidhaa nyingi zinauzwa katika masoko ya ndani ya Tanzania, katika masoko ya East Africa na katika masoko ya Central Africa. Kama nilivyosema kwamba maonesho haya kwanza yametufundisha, is a transferable lesson, kwa maana ni somo angavu kwamba tulichokiona hapa kwamba ni kweli tunahitaji kuwa na clusters ya wafanyabiashara wadogo wadogo kuwa kwa pamoja ili waweze sasa kuwa kama wafanyabiashara wa kawaida au wale wanaoonyesha bidhaa hizi. Kwa sisi katika mkoa tumelipokea hili kama sehemu mojawapo ya changamoto iliyotokana na maonesho haya, kwamba kumbe sasa ni muda mwafaka wa kuwa na clusters sasa za hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati ambao wanaweza kuwa pamoja ili sasa waweze kufanya biashara zao hizi vizuri kwa products ambazo zinatoka katika viwanda vyetu. Hili kama ambavyo nimesema kwamba mfumo wetu wa kikodi, unajua kodi tunazo za aina mbili. Kwanza tunakuwa tuna kodi ya forodha na ushuru wa bidhaa, lakini vile vile tuna kodi za ndani ambayo tunaita domestic revenue, ambayo hizi pia zinagawika kwa walipa kodi wakubwa na walipa kodi wadogo. Lakini tunachokizungumzia hapa sasa ni sera, sheria, taratibu za kikodi ambazo zinaweza kuwa ni rafiki zaidi, kwa maana ya mtu anapochukua mizigo yake kutoka nje, anapoleta pia mizigo yake kutoka ndani. Hili Mheshimiwa Rais amekwisha liona na ni swala ambalo tayari lipo katika mjadala wa kuhakikisha kwamba kodi inakuwa rafiki to the extent kwamba hakuna mtu ambaye atasumbuka kuilipa kodi hiyo. Na ndio maana mwishoni nimesisitiza kwamba katika kodi kuna mambo makubwa pia mawili au matatu. Kwanza kunakuwa kuna tax avoidance, kunakuwa kuna masuala haya ya kawaida ambayo tunasema ni kama ukwepaji kodi na kila kitu. Sasa kodi inapokuwa katika mazingira hayo ni rahisi pia watu kukwepa, ambao kuna avoidance, kuna na mambo mengine namna hiyo. Sasa tuendelee tu kuwahamasisha Watanzania na hasa hawa ambao ni wadau wa viwanda kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analiangalia hilo kwa jicho la karibu sana, ili angalau iwe ni sera inayoweza kuwa ni sera himilivu, sustainable policy kwa watu wote, na utamaduni au system ya kodi basi angalau iwe rafiki kwa kila mmoja, kodi ya ndani au kodi ya nje anapoingiza mizigo yake.
Katika mifumo hiyo tunaamini kabisa kwamba viwanda vyetu vinaendelea kuperform, lakini na malighafi pia zitaendelea kupatikana na ajira pia zitaendelea kupatikana, na itakuwa ni win-win na sio win-lose situation.